Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine ndugu yako Ustadh Ibrahim Ally nipo na wewe tukiwa katika kituo chetu pendwa cha TV An-Nur Online, tukiendelea kwenda sambamba katika mfululizo wa mada yetu inayozungumzia vijana na maadili. Na nafasi yetu ya leo ni kwenda kuzitazama dalili za kunukuu, yani dalili zilizonukuliwa na tutazoendelea kuzinukuu zinazoelezea uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipotokea tulizungumzia misingi, tulizungumzia mgawanyiko wa tabia njema katika mahusiano ya aina nne. Mahusiano ya kwanza ilikuwa ni tabia njema kwa mujibu wa mafungamano ya mja na Mola wake. Hapo tulipazungumza kidogo, tukasema kwamba tabia njema wapi inatoka. Tukasema kwamba maarifatul abdu rabbahu, mja kumtambua Mola wake ndiyo msingi wa kweli na ndiyo mbegu halisi ya tabia njema. Kwa hiyo kama yuko mtu hatambui uwepo wa Mungu, yani mwite ana tabia njema unavyotaka kumwita, lakini kiuhalisia hatakuwa na tabia njema kamilifu, atakuwa na tabia za maslahi. Yani katika jambo fulani lenye maslahi naye hapo atasimama ni mwema, ni mzuri, lakini akitoka hapo maslahi yake yakikosekana, basi atakwenda kinyume na vile ambavyo wewe unavyofikiria. Kwa hiyo ili mtu awe na tabia njema zinazohitajika zile za kiadilifu zaidi, za haki zaidi, ni nzuri zaidi, ambazo hazina wakati, hazina eneo, popote alipo akawa yuko na tabia hizo, lazima huyu mtu awe na msingi wa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tulisema ni nini kumtambua Allah, lakini ni vipi mtu atamtambua Allah? Tukaishia kwamba kumtambua Allah kunatokana na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kimaumbile, lakini pili, dalili za kunukuu ambazo zinaelezea uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dalili za kiakili ambazo pia zenyewe zinazoelezea uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidha, kwa sasa tunatazama dalili za kunukuu zinazoelezea uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taban, awalan, kwanza kabisa, miongoni mwa min adillati an-naqliya, miongoni mwa hizi dalili za kunukuu, ikhbaruhu ta'ala binafsihi an wujudihi wa an rububiyatihi lilkhalqi kullihi wa an asma'ihi wa sifatihi. Kwanza kabisa, nukuu ya kwanza ni zile habari, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kujieleza, kuielezea nafsi yake, kuelezea uwepo wake, kuelezea ule ubwana wake, ukubwa wake, uumbaji wake kwa viumbe vyote, lakini pia kuelezea majina yake na kuelezea sifa zake. Allah mwenyewe kwa mapenzi makubwa amechukua hiyo nafasi ya kujieleza kwetu kwamba yeye ni nani na anafanya nini na kwa maslahi gani. Wadhalika fi kutubihi almunazzalat ala rusulihi, na nukuu hizo, habari hizo zinapatikana katika vitabu vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambavyo ameviteremsha kwa mitume yake, Mfano, ukienda ukatazama katika Biblia kwa mfano Waebrania 11 mstari wa 6 inatuambia yatupasa tuamini kuwa Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo hii unakuta ni kipengele ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutambue uwepo wake. Biblia inatutaka tutambue uwepo wa Allah.
Yatupasa kutambua kwamba Mungu yupo na kwamba huyo Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hiyo ilikuwa ni upande wa vitabu vilivyotangulia kabla ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini tukiingia katika Qur'an tukufu, tunakwenda katika Suratul A'rafi aya nambari 54. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yafuatayo: Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna rabbakumullah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh. Indeed, your Lord is Allah who created the heavens and the earth in 6 days and then he rose over the throne. Kwamba kwa hakika kabisa rabbukumullah, rabbakumullah, Mola wenu mlezi ni Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, in 6 days, kwa maana katika siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawalia arshi tukufu. Kwa hiyo Allah anaelezea kwamba yeye yupo na ndiye Mola wetu wa kweli na ndiye aliyeumba mbingu zote na ndiye aliyeumba ardhi zote, lakini kisha akatawalia katika arshi tukufu. Yughshi laila, Allah anaendelea kusema katika hiyo aya, yughshi laila nahara yatlubuhu hathitha, he brings the night as a cover over the day, seeking it rapidly. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yughshi laila nahara, anauleta usiku kama mfuniko kwa mchana, yatlubuhu hathitha, kwamba huo mchana huutafuta usiku kwa haraka. Kwamba kwa kawaida kama alivyosema Allah katika aya nyingine, yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala layl, yani hivi viwili kila kimoja kinamfuata mwenzie na kila kimoja kinamfuata mwingine kwa haraka mno. Usiku unaufuata mchana na mchana unaufuata usiku, na usiku ndio unaokuja kuuziba mchana na mchana ndio unaokuja kuuziba usiku. Kwa hiyo hayo anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamrihi. And he created the sun, the moon, the stars, subjected to his commands. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyeumba jua, mwezi, nyota, vyote hivyo vikitii amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Surely his is the creation and the commandment. His is the creation and commandment. Blessed is Allah, the Lord of the worlds. Kwamba Allah anasema, Allah zinduka, lahul khalqu wal amru, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uumbaji, yani uumbaji ni wa kwake na amri zote ni za kwake. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa ulimwengu. Hii ni katika Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uwepo wake, yani maelezo ambayo Allah anajieleza kwamba yeye yupo na anafanya nini na nini na nini. Wa qawluhu ta'ala fi thanai ala nafsihi, lakini pia miongoni mwa dalili za kunukuu ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza fi thanai ala nafsihi, akiisifu nafsi yake, akielezea nafsi yake, aliposema katika Suratul Fatiha aya ya 3 mpaka aya ya 4, baada a'udhu billahi minash, aya ya 2 mpaka ya 4, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin, all praise and thanks are Allah's, the Lord of the worlds. Kwamba shukrani zote, all thanks, alhamdulillah rabbil alamin, shukrani zote njema na sifa zote njema lillahi rabbil alamin, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Bwana wa ulimwengu. Shukrani na sifa ni za Allah ambaye yeye ndiye nani? Ndiye Bwana wa ulimwengu. Ar-Rahmanir Rahim, the most gracious and the most merciful. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Ar-Rahman, mwingi wa huruma, Ar-Rahim, lakini mwenye kuhurumia. Yeye ndiye mwingi wa rehema, lakini pia mwenye kurehemu. Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, the only owner and the only ruling judge of the day of recompense, the day of resurrection. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye Malik Yawmiddin.
Kwamba yeye ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajinadi kwamba kuna siku ya malipo, kuna siku ya hukumu. Yeye ndiye atakuwa owner katika hiyo siku, yeye ndiye mmiliki, yeye ndiye judge, yeye ndiye hakimu. Kwa hiyo ili uwe yani, ili katika kutambua, katika kupata miongoni mwa dalili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziacha kwetu ni kama nukuu ya kutambua uwepo wake, ni kwamba tutambue kwamba yeye yupo na yeye ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Kwa hiyo kama alivyomiliki dunia na majambo yake na anavyoiendesha, basi pia atakuja kuimiliki siku ya malipo na majambo ya siku hiyo, yeye ndiye atakayeyatawalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejitaja hapa nyuma kwamba yeye ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Miongoni mwa mufassirina wamefasiri maneno haya kwamba Ar-Rahman ni mwingi wa rehma, ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani. Ar-Rahim ni mwenye kuneemesha neema maalum katika akhira. Na hili la yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa Ar-Rahman katika hii dunia ndilo ambalo wengi limewapumbaza, ikawa kupitia neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziacha free katika hii dunia. Tukizungumzia Ar-Rahman ni kwa maana Allah katika maisha ya dunia humpa neema yeyote yule kupitia maamuzi yake. Yaani yeye akiamua kukupa neema, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe unamwamini haumwamini, haijalishi wewe labda kabila gani, taifa gani, dini gani, Allah katika dunia humpa kila mmoja neema zake kama ni mtihani kwake. Kwa hiyo uliyepewa neema katika maisha haya ya dunia, basi tambua huo ni mtihani kwako wa jinsi gani utatumia neema hizo. Na uliyenyimwa neema katika maisha haya ya dunia, pia huo ni mtihani kwako jinsi gani utasimama baada ya kunyimwa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si kunyimwa neema kwa ujumla, bali ni kunyimwa baadhi ya neema ambazo pengine wanazo wengine.